Habari za mchana, waandishi wa habari, na kama mnavyokumbuka tulipokuja mara ya mwisho mahakamani ilikuwa imetolewa amri kuhusu kesi ya Dr. Slaa kwamba ije leo, na kama ambavyo mnakumbuka ni kwamba upande wa jamhuri wameweka kusudio la kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa dhidi ya maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa kwenye maombi yale ya mahakama kuu. Kwa hiyo maelekezo ya leo ni kwamba shauri limeahirishwa mpaka tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025 na ni saa 4 asubuhi. Lakini pia kuna maelekezo ambayo mahakama imetoa kwamba hati ya kumtoa gerezani kwa tafsiri kwamba hiyo tarehe 19 awepo mahakamani imetolewa ili pia na yeye awepo ajue mwenendo wa shauri lake unaendaje. Lakini kwa sasa vitu vyote ambavyo vipo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu vimesimama ili kusubiri maamuzi ambayo yatatoka mahakama ya rufani, kama hizo rufaa zitapelekwa na kusikilizwa ama kutakuwa kuna maelekezo mengine. Lakini pia kwa upande wa mawakili, timu ya mawakili wa utetezi, kama leo mnaweza kuona niko peke yangu, wenzangu wapo kazini, na sisi pia tunajiandaa kujua ni nini ambacho tunapaswa kukifanya kumsaidia mteja wetu, kwa sababu kosa ambalo wanashtakiwa nalo ni kosa ambalo lina dhamana. Kwa hiyo na sisi hatujakaa kimya, tunajiandaa. Nadhani ndani ya wiki hii ama mwanzoni wiki inayokuja tayari tutakuwa tumeshapata msimamo nini cha kufanya, na kama kutakuwa kuna chochote ambacho tumekipeleka mahakamani basi mtataarifiwa. Lakini kwa leo kwa ufupi hali ndio hiyo. Asanteni.
Msimamo huu ambao mnasema mtautoa ndio ule mlisema siku ile mtaenda kukaa kujadiliana kupitia hukumu.
Siwezi kusema sasa tutakuwa na msimamo upi, lakini kwenye sheria kuna njia nyingi ambazo unazifanya kwa ajili ya kumsaidia mteja. Kwa hiyo siwezi kuwa specific kwamba tunafanya kitu gani mpaka hapo ambapo tutakuwa tumekamilisha, lakini ni njia ambazo ni halali, ni njia ambazo za kimahakama, na sisi pia tutakwenda mahakamani kwa sababu pia sheria inaturuhusu. Sasa ni mahakama ipi, tukishakuwa tayari mtapata taarifa, na kwa bahati nzuri tunashirikiana vizuri.
Hiyo tarehe 19 kesi itasikilizwa Kisutu, Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufaa.
Hapana, tarehe 19 ni kwa ajili ya kutajwa tu. Ni kwamba kisheria mamlaka ya juu ya shauri hilo sasa yamehamia mahakama ya rufani. Kwa hiyo Kisutu ni kwa ajili ya kutajwa, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitasikilizwa. Lakini kama nilivyosema, kama kuna chochote ambacho kitakuwa kimefungua milango kwa ajili ya kusikilizwa, nadhani mpaka tarehe 19 mtakuwa mmepata taarifa. Lakini tarehe 19 ni kwa ajili tu ya kuja kutajwa, na kama mnakumbuka maelekezo ni kwamba shauri litatajwa kila baada ya siku 14. Kwa hiyo tarehe 19 tena tutahesabu siku 14 nyingine atakuja mahakamani kwa ajili ya kutajwa kwa kesi ya msingi pamoja na ile maombi ya kuzuia dhamana, ni kwa ajili ya kutajwa peke yake.